Kapata, kaomba Pangani kapata, kaomba Tanga kapata, kaomba Morogoro kapata, kaomba Dodoma kapata. Lakini utaratibu wa miradi sasa hivi ufanye ndio uombe certificate ndio hela yako ufanyaje ulipwe. Kwa hiyo mtu mmoja ana miradi zaidi ya 10. Lakini yeye mtaji wake ni nini? Ni mdogo. Kwa hiyo pale anachofanya, anafanya mradi X labda wa Mtwara. Akishalipwa ule anachukua hela ile anaenda kufanyia sehemu nyingine. Akishalipwa kule anaenda. Kwa hiyo mpaka ufike zamu yako wewe mradi wako unakuta muda umefanyaje? Umekwisha. Mimi niwaombe sana wakandarasi. Niwaombe, ni heri uwe na mradi mmoja lakini ulinde heshima na hadhi ya taasisi yako au kampuni yako. Kwa maana watu wakiangalia records waone huyu mtu anafanya kazi kwa wakati na anakamilisha kwa nini? Kwa wakati. Fanya miradi miwili tu. Ikiisha omba tena mingine miwili. Sasa wakiingia kwenye TANEPS wanachanganyikiwa. Maana TANEPS kule kila siku miradi inatangazwa. Akiona Mtwara, sijui nini, akiona anaona naomba, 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 no. Hey. Kwa hiyo unajikuta umebeba miradi mingi hauwezi kutekeleza. Wale maskini waliostahili wenzio umewanyima fursa, miradi haikamiliki kwa wakati. Naomba sana. Na hapa katibu wa chama mkoa ameongea kwa uzito, amesema mwenyekiti wa CCM ambaye ndiyo rais amepewa ridhaa kwa miaka 5. Hivi akiwaambia nyi wananchi naombeni extension mtakubali? Kwa hiyo mjue kabisa aliyeomba dhamana kiongozi wetu mkuu wa nchi muda wake ni miaka hii 5. Kwa hiyo ni lazima kila tulichokiahidi ndani ya muda husika kiwe kimefanyaje? Kimetekelezeka. Hakuna mwananchi atakayekuja kuelewa bwana mimi ya Juki nilimwambia anipe extension of time. Hakuna atakayeelewa. Kwa naomba tutekeleze miradi kwa wakati. Tumeelewana? Unless mtu anaomba extension kuwe na sababu za msingi za kuomba extension na si vinginevyo. Tumeelewana?